Vijana hawaendi.
Yaani kumekuwa na low turnout.
Yani mpaka unashangaa, kwani wale walikuwa wanasema kwamba wanataka mabadiliko. Mabadiliko yanakuja na street.
Hapana.
Mabadiliko yanakuja tu kwa sababu ya mambo ya mdomo? Hapana, pale kwenye debe. Vijana nendeni mkachukue kura.
Kweli.
Nendeni mkachukue kura. Sasa hii ni wakati, jitokezeni mwende mkachukue kura.
Jitokezeni.
Guys,
Bila shaka.
for any change lazima uchukue kura, upige kura. Na si kuchukua kura tu, uchukue kura na ukapige kura. 2027 is almost.
Bila shaka.
Bado miaka miwili na nusu.
Miaka inasonga.
Miaka miwili na nusu. Yes.
Mimi nakumbuka 2030, Activation 2030, nilikuwa dhani itafika lini?
Just the other day. Yeah. Vision 2030 ya marehemu Mwai Kibaki. Alikuja na vitu ambavyo ilikuwa tukisikia kwenye redio hivi tunashtuka.
Tunajiuliza 2030 tuta.
Vision 2030, and that was when 2022.
Kweli?
202.
Sasa hivi jamani, miaka mingapi imesalia? Mitatu tu.
Mitatu.
Tuende sasa. Je, tumeafikia hata nusu ya hizo vision?
Tumeafikia.
Tumeafikia?
Tumeafikia kwa sababu nashukuru tumeafikia.
Lakini si asilimia nusu, 20.
Ni asilimia nusu. Hapana wewe.
Labda barabara tu. Barabara.
Na barabara ndio kila kitu. Miundo msingi, uliona barabara, stima iko kivijijini, tumeona railway line ndio hiyo ya SGR inaenda mpaka Kisumu, Mombasa.
Stima. Kweli. Railway line.
Umeona
Nadhani kile ambacho kimeshuka ni uchumi. Uchumi umedorora.
Uchumi. Uchumi.
Uchumi. Hali ya uchumi yaani kila kucha mambo yanazidi kuwa magumu.
Hatuwezi sema kwamba uchumi umedorora. Hatuwezi sema kwamba uchumi umedorora. Wacha nikwambie.
Mbona?
Kama natetea hoja yangu. Natetea hoja yangu.
Ehe.
Tumeona kwamba sio taifa la Kenya peke yake ambalo limeona ugumu. Especially katika masuala ya mafuta. Tunaona kwamba mafuta yamekuwa yakipanda, yanashuka, yanapanda, yanashuka kwa sababu miaka miwili iliyopita kumekuwa na matatizo makubwa sana.
Kweli.
Lakini saizi kidogo mafuta angalau yako pale pale.
Angalau. Kuna wakati pia dola ilikuwa imepanda sana, unakumbuka?
Yes.
Lakini sasa hivi angalau imerudi 120 na kitu.
Pole pole. Inaenda tu pole pole, inaenda pole pole, inaenda pole pole. Kwa hivyo hatusemi kwamba sasa hivi eti Wakenya tuko vibaya sana. Hatuko vibaya. Ndio tunalia. Kama kawaida Mkenya.
Nadhani mfukoni jua limechoma mifuko.
Hamna hela. Hamna hela.
Lakini kwa mtazamo, tukitazama maendeleo,
Tumepiga hatua.
tumepiga hatua.
Tumepiga hatua kiukweli kabisa. Na unajua kama kuna maendeleo kama hayo kumaanisha kwamba serikali inawekeza kwenye miradi. Utakuwaje na hela?
Unajua unaongea kama mwanasiasa.
Umeanza.
07274445.